Hii ni Chemba TV, kipindi hewani ni Hapa na Pale. Leo tuko na moja kati ya watayarishaji wa mziki ambao wapo katika kipande hiki cha Chemba. Tutakuwa naye, tutajadili naye mambo mengi sana kuhusiana na mziki anaofanya, lakini pia harakati ya mambo kadhaa, changamoto anazopitia na mambo mengi ambayo tutakuwa naye siku ya leo. E bana kaka, habari vipi?
Asi fresh kabisa.
Naam. E bana, unaitwa nani? Watu wanataka kutambue jina lako, kazi unazofanya na mambo kama hayo.
Kwa ilivyo ada bana, naitwa Ibrahim Walid Msakati, jina la producer naitwa Ibu Beats. Natokea katika studio za MI Records ambazo zinapatikana katika wilaya ya Chemba. Yeah.
E bana, wasanii wengi wanafanya kazi, lakini wewe ndio mpikaji tunaweza tukasema ama mtayarishaji wa miziki hii. Kwanza kabisa nataka uzungumzie namna ambavyo studio yako inafanya, na pia watu wanataka wajue kwamba studio yako inafanya kazi gani hasa. Wanajua ni producer, una studio, wanataka wajue kazi ambazo zinafanyika hapa kwa uchache wake.
Sawa kabisa. Bwana, hapo tunafanya mziki wa aina yoyote. Aina yoyote ile tunafanya mziki. Kwa hiyo nawakaribisha tu tufanye mziki mzuri, na mziki mzuri unapatikana hapa. Cha msingi ni kunitafuta na kufanya kazi.
Kabisa. Bwana, Chemba wilaya ya Chemba ina vipaji vingi sana. Tuna wasanii ambao wanataka waoneshe vipaji vyao. Wewe kama producer, wewe kama mpikaji wa miziki hii, una nini ambacho unataka kuambia ama una ushauri gani kwa wasanii ambao wanakuona sasa hivi kupitia Chemba TV, unataka kuambia kuhusiana na studio hii ambayo iko hapa Chemba?
Nachotaka kuambia bana watazamaji wa Chemba TV wakaribie kwa wingi katika studio za MI Records. Ni moja kati ya studio ambayo inafanya vizuri, na ukifika hapo tutafanya mziki mzuri, maana mziki mzuri unapatikana hapa katika viunga vya MI Records, na utakutana na mimi ambaye ni Ibu Beats, tutafanya kazi. Ya, tutafanya kazi nzuri. Cha msingi ni kufika katika viunga vya MI Records na kufanya kazi.
Kwa mfano mtazamaji anataka kujua kama msanii anakuangalia sasa hivi, anaweza kusema bwana Ibu Beats anafanya muziki fulani tu, labda anafanya muziki mmoja tu au muziki mwanangu jamaa mimi anafanyaga tu. Yani watu wanataka wajue sasa wewe kama sasa producer kwenye studio hii unafanya aina gani ya muziki, muziki gani unaofanya, unapenda kufanya muziki gani zaidi, ili mtu anayekuona sasa aweze kuja kupata fursa ya kuja hapa.
Hii kazi ni kama kazi nyingine bana, tunafanya muziki wa aina yoyote yule, iwe gospel, iwe kwaya, iwe hip hop, iwe trap, iwe bongo flava, iwe afro pop. Kiufupi tunafanya muziki wa aina yoyote ile, kwa sababu ni kama biashara zingine.
Kuna uvumi unasema kwamba sasa hivi producer wamekuwa wengi bana, kila ghetto bana, kila mtu anakuwa producer tu, yani muziki imekuwa ya kawaida, ni easy sana. Unamjibuje mtu kama huyu wewe kama Ibu Beats ambaye kuna msanii pale anakuangalia anataka aone kwamba bana mimi nisiende tu kama hivyo wanavyosema watu. Wewe kwanza unazungumzaje swala hilo wewe kama wewe kwanza?
Kwanza ni jambo zuri kwa producer wengi, ni jambo zuri. Alafu sasa hivi sio kama zamani, sasa hivi utandawazi ni mwingi. Sasa hivi bana nani imeendelea sana, digital internet imeendelea sana, ni mambo yameendelea. Kwa hiyo ni tofauti na mwanzo. Mwanzo bana ilikuwa ni kurekodi, ilikuwa ni tabu. Kwanza kwenda studio yenyewe mpaka kufika studio ni umefunga safari ya swaswa, umejipanga kisawa kwenda kuonana na producer. Lakini siku hizi sio hivyo, mambo yameendelea na mambo sasa hivi bana ni kwenye platform zote, mambo ya digital nini, kiufupi ni vitu vimeendelea, utandawazi ni mwingi. Kwa hiyo unakuta sometimes sasa hivi hauwezi kufika hata studio, unaweza kumpigia hata producer kama una connection naye nzuri na mkaenda akaja na vifaa vyake na akakufanyia kazi ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kusema kwamba producer wamekuwa wengi, hii ni moja ya fursa, alafu ni moja ya changamoto, na changamoto siku zote ndo zinamfunza mtu. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nishazoea kipindi hicho, nilikuwa peke yangu, nilikuwa nishazoea kupiga mziki huu tu, mziki huu tu. Kwa hiyo napokuja wengine wanakuwa wana challenge na kuwa naamka na nafanya vitu ambavyo vinatakiwa katika jamii, kwa sababu ya wamekuja wengi na nami natakiwa nibaki kwa kwenye line, inabidi na mimi nipambane. Tofauti na nikiwa peke yangu sito focus vizuri, sito focus.
Bana ndugu producer ama mtozi wa mziki, sisi tunashukuru sana, lakini kuna swali moja, mziki wa nje unaonekana kuwa kutuumiza sana kichwa wa mashabiki wa nyumbani, na imekuwa shida ni kwamba maproducer mmekuwa mkitengeneza mziki wepesi sana. Hili unazungumziaje? Watu wanaongea mengi, mziki mwepesi, mziki hauna ubunifu. Wewe kwako imekaaje? Wewe kama Ibu Beats, mmoja kati ya producer mkali wa kuwahi kutokea kwenye ardhi hii.
Wanakosea wanavyosema hivyo, wanakosea. Huwezi kusema muziki wetu hauna ubunifu wote. Usingekuwa hauna ubunifu wote, usingefika hapo ulipo. Usingefika hapo ulipo. Watu wengi tu wana wasanii wakubwa, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize wanaenda kufanya mashow mbali na nje ya nchi, worldwide. Hasa unasemaje wewe muziki kwamba kwetu muziki wetu ni simple simple? Muziki sio simple she. Muziki ni mgumu. Muziki ni mgumu, hamna kitu ambacho ni rahisi. Yaani mpaka kufika hapo watu wamefanya kazi, watu wamefanya kazi kisawa sawa. So unavyosema bwana muziki ni rahisi rahisi, hamna kitu kirahisi, hamna kitu kirahisi.
Sana sana. Vijana wanakuangalia, wanataka wajue kwamba umeweza kusema kwamba unapatikana kwenye mitandao. Sasa hii ni platform ya kuambia kwamba wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, na wanakupataje ukitaka kufanya kazi na wewe, wanafanyaje, unapatikana vipi sasa, mawasiliano yako na namna ambavyo unaweza kupatikana.
Bwana, mimi napatikana YouTube sana sana na TikTok. TikTok pale bwana nifuate kwa jina la Ibu Beats utanipata. YouTube pia utanipata kwa Ibu Beats utanipata. Pia kama mawasiliano nadhani wataipata kwenye chini ya video hapo.
Bana, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hapa tupo bado na Chemba TV. Una maproducer gani wa producer wako watano nadhani unaweza kuwasema ambao unawakubali zaidi, ambao unahisi unasema kupitia hawa bwana mimi nilijifunza bana, nilijipata kitu, au mimi nawakubali naona wanafanya kazi
Okay, sawa. Moja wa producer naokubali ikiwemo kwanza kabisa mkongwe ni Naril. Naril ni moja wa maproducer wazuri sana na ni mtu ambaye anani inspire mimi, kazi zake anazifanya ziko tofauti, zina utofauti mkubwa. Mwingine ni Genius Genie. Bwana, huyu jamaa yuko kitofauti sana, vile vile namkubali, ni producer mkali, ana produce muziki ambao uko poa. Mwingine bwana ni si mwingine bwana, ni Ma Feeling Record. Bwana, huyu jamaa yuko vizuri, yuko vizuri kwenye upande wa zuku, yuko vizuri kiujumla, anafanya muziki poa. Yuko vizuri.
bana? Hao ndio maproducer ambao bwana Ibu Beats amesema kwamba wanawakubali kinoma noma. Ibu Beats bado niko naye, niko bado na Ibu Beats, lakini kikubwa ni kwamba Ibu Beats naye ni moja kati ya mdau wa maendeleo ya media. Yeye mbali na kufanya mziki pia anafanya media, ana support sana harakati za media. Bana Ibu Beats, Chemba TV, jambo hili linakuja mbele yetu. Sasa wewe kama moja kati ya mdau ambaye umeonesha support kubwa sana katika kusupport vyombo vya habari, unalizungumzaje swala hili?
Ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa sababu linaibua fursa nyingi, linaibua fursa nyingi ambazo zilikuwa zimejificha na zinaweza kaibuka. Mimi mwenyewe na wasanii wangu. Kwa hiyo nategemea bana Chemba TV itapozinduliwa niwatambulishe wasanii wangu na music na kazi walizozifanya. Pia ni moja ya fursa, naona ni moja ya fursa ambayo nahisi kwenye kundi langu ni kama gang yangu itakuwa ni rahisi sana kupiga promo nyimbo zao na kuzipeleka online.
Ibu Beats, umetuambia una msanii, tumekuja studio, unaweza kutuonesha tunaweza kumuona msanii yoyote moja kati ya wasanii wako, kwa sababu umetuambia kuna wasanii wengi ambao wanafanya kazi katika studio yake. Unaweza kutuonesha yoyote ambaye yupo, labda tunaweza tukamsikia, kwa sababu pia unataka waone mkono wako unapika nini, mkono wako una nini bana. Unaweza kutuambia chochote kuhusu msanii wako yupo au nini?
Yupo msanii wangu yupo, ni mwana hip hop. Mi gang yangu nyingi sana inafanya hip hop. Inafanya hip hop poa maana kwa sababu mimi mwenyewe napenda hip hop. Japokuwa nafanya muziki wa aina yoyote, ila gang yangu bana ni ya hip hop. Yupo bana msanii wangu hapa atakuja kujitambulisha mwenyewe. Nadhani yupo.
Bwana Ibu Beats bwana, Ibu Beats bwana na msanii bwana, alafu mwanangu alikuwa amepoa ametulia nini, alafu kumbe yupo na nini na vitu kama hivyo bana. Wewe kaa mwanangu, njoo kae kwa hapa mwanangu, unajua yuko na producer nini, yuko na Mbukije na vitu kama hivyo. Karibu sana bwana mdau wangu. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, Ibu Beats ametuambia kwamba na yeye tu ni producer lakini pia na wasanii ambao anafanya nao kazi. Hapa tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi katika studio wa Ibu Beats. Atatuambia na yeye atatuambia jina lake anaitwa nani kidogo tu kwa ufupi basi tupate ladha kidogo ya mikono ya Ibu Beats, au sio? Bwana kaka, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Safi babu, unaitwa nani? Tuambie, tutambulishe jina lako kwa haraka haraka.
Mi kwa natumia jina la Zizo Gamba.
Bwana Zizo Gamba, sisi tumeongea na Ibu Beats. Ibu Beats akatuambia bwana, yeye bwana mikono yake bwana na wasanii wakali. Yaani kazi yake bwana sisi tunaifahamu. Lakini bwana akatuambia mimi na wasanii wangu na moja ya msanii wetu bwana ni huyu hapa, au sio? Unaweza kutuambia, unaweza kutupa ladha kidogo ya muziki na nini ambayo unapiga hapa, labda tupe kionjo kidogo na sisi tuisikie na vitu kama hivyo.
Yeah. Tuna force tukuishi kiamani, mastichi wengi mpaka wengine tufahamiani. Nowadays I know that binadamu tufanani, we don't care really nigga, ndo tuna data na fani, tukipita na tutrainers, mbona uonekani na wajibu sababu ya busy na mitihani. Calm down homeboy, that's not photo, niko hapa siko hoi, verse kali nasi boy, tafuna biti zizo wala situpi tetele, na stop kwanza, oya wanangu piga kelele, napita shortcut then tuna meet kombele, DJ hapo hapo tikisa kama mayele, snitch gonna broke our feelings, snitch drop out our prisons and make their partners, snitch by times got jealous, snitch they act as a good in chorus, snitch unlock and stop our progress, snitch broke a vision and accept a lot of sadness, and that's true, snitch make a crisis the point on darkness.
Bana da oya bwana, bana mtazamaji babu, huyo ni ladha babu. Huyo mshikaji anapiga kweli mzee. Bwana mimi nashukuru sana babu. Pamoja bana tuna uzinduzi wa Chemba TV nao naliuzungumzaje hilo kama moja kati ya wasanii walioko ndani ya MI Records.
Hilo ni jambo zuri sana sana kwa sisi wasanii ambao tunahitaji kazi zetu zifike huko mbele kwa mbele. Vitu kama hivyo ni muhimu sana kwenye mchango wa muziki.
Safi kabisa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako brother, all the way up mzee, au sio? Bana mimi bado niko na mshikaji wangu anaitwa mimi naweza nikakaa hapo brother. Yes. Yeah, bana hiyo ni moja kati ya ladha ya MI Records. Bado niko na Ibu Beats. Kikubwa tunaendelea kuzungumza bana. Ibu Beats, tumeweza kuona moja kati ya ladha ya mikono yako, moja kati ya ladha ya kipaji ambacho kinapatikana hapa, lakini pia tulikuwa tunaenda kuzungumza kuhusu chaneli ya Chemba TV. Umetuzungumzia kuhusiana na namna unavyoiona bana, maneno machache kwa watu wanaokutazama. Kwanza kuhusiana na studio ya MI Records, lakini pia baada ya hapo nini unawaambia watu kuelekea ufunguzi wa tarehe 13 mwezi wa 4 wa chaneli ya Chemba TV. Karibu
Haya bwana, asante bwana. Uzinduzi wa Chemba TV, mfike kwa wingi, mfike kwa wingi. Kuna mengi yatafanyika, kuna vipaji vingi vitaonekana, kuna burudani, kuna vitu vingi sana vitaonekana Chemba. Chemba kupitia katika media ya Chemba TV, basi utaona vingi, na sio hivyo tu, sio kufika tu, vile vile tunaomba tuisubscribe sana hii channel, tuifollow kwa wingi ili tuweze kupata nyingi updates.
sana. Lakini pia kingine kwa wasanii na wadau wote wa muziki, una nini cha kuambia kutokana na studio za MI Records, kwa sababu tuko hapa MI Records na sisi tunataka tuambie basi wanaotusikiliza kuhusiana na mambo mazuri yanayopatikana hapa. Wewe kama producer unawaambia nini sasa wasikilizaji kuhusiana na MI Records na mambo machache kwa jumla?
Bwana MI Record bwana, takiwa usiichukulie kwa udogo, ichukuliwe kwa upana mkubwa, kwa sababu inafanya mziki mzuri, inafungua vipaji ambavyo havipo, inafufua vipaji kiujumla, na kiujumla ina produce mziki mzuri. Kwa hiyo niwafike kwa wingi na nawakaribisha, na mimi nipo, mimi nitawapokea vizuri na tutafanya mziki mzuri. Bwana, cha msingi ni combination kwenye mziki. Kwa hiyo ukikutana na mimi bwana, nitawa direct vizuri na tutafanya kazi nzuri naamini.
Bwana Ibu Beats kutoka MI Records. Mr. Producer, uzinduzi wa hafla, uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV. Baba, tiketi ngapi unanunua?
Sasa hapo bwana, ni kwa mujibu wa gang yangu. Yeah.
Kwamba gang itasema.
Gang itasema kuhusiana na tiketi bwana kwenye uzinduzi wa Chemba TV, tutafika. Hatutaki kusema mengi kwamba tutanunua sijui tiketi ngapi, ila gang nitaongea kwenye siku hiyo ya uzinduzi wa Chemba.
Bana, nashukuru sana. Bana, huyo ni MI Records bana, huyo ni Ibu Beats kutoka MI Records hapo wilayani Chemba. E bana, mimi nimemaliza. E bana, tuko na kama nilivyosema Kusibahada Chemba TV, sisi na wewe. Kazi yetu sisi ni kuhabarisha, lakini pia kukupa nafasi ya wewe mtazamaji kupata habari na matukio yanayozidi kutaradadi kwa siku lengwa. Karibu, endelea kuwa nasi, tunazidi kukupa mengi yanayotukia katika wilaya ya Chemba na viunga vyake. Mimi jina langu naitwa Abri, nyuma ya kamera mmoja kati ya watu waliofanikisha matangazo yako kufikia Raja Grafa. You already know.